Katika uwanja wa ndege nchini Marekani, askari wa majini US Marine aitwaye Mike anaagana na mpenzi wake Jenny kabla ya kuruka kwenda Afrika Kaskazini kwa ajili ya operesheni maalum. Baada ya miezi mitatu, Mike na mwanajeshi mwenzake Tommy bado wako jangwani juu ya mlima wakisubiri shabaha yao ya mauaji. Mwishowe wanaona makundi mawili yakija kutoka pande tofauti. Moja linakuja kwa miguu na lingine ni msafara wa magari yenye silaha. Makundi hayo yanakutana katikati na kupitia redio, Tommy pamoja na afisa mkuu wao wanamsisitiza Mike kupiga risasi. Lakini Mike anasita, anahisi kana kwamba si kikao cha kigaidi bali ni kama mkutano wa kifamilia chenye furaha. Kisha anagundua kuwa yale ni harusi na shabaha yao ni baba wa bwana harusi ambaye sasa amesimama nyuma ya wanandoa. Mike anamjulisha afisa wake kuwa ni sherehe ya harusi, lakini anaamriwa amuue bwana harusi ili wapate kumfikia baba yake. Mike anakataa kumuua raia asiye na hatia na anadanganya akisema amempoteza shabaha. Kwa bahati mbaya, mwanga wa jua unagonga kwenye scope ya bunduki na kufichua walipo. Walinzi wa sherehe wanaanza kufyatua risasi. Mike anarudisha risasi chache kabla ya kukimbia na Tommy, huku walinzi wakimtoa haraka bosi wao kwenye eneo hilo. Hivyo Mike na Tommy hawana budi kuruka chini ya kilima kwa kuzunguka. Wanajificha nyuma ya miamba na Tommy anajaribu kuita msaada kupitia redio, lakini GPS yake imeharibika na hawezi kutaja eneo walipo. Maadui wanazidi kuwasogelea, hivyo Mike anapiga risasi kwenye kilima kuwadanganya waende upande mwingine. Ghafla, kimbunga cha mchanga kinatokea na maadui wanaondoka haraka. Mike na Tommy wanaamua kutumia kimbunga hicho kama kinga na kuanza kutembea ndani yake huku wakijaribu kupiga simu nyingine. Afisa wao anawaambia waende kijiji kilicho magharibi umbali wa saa 5 ili wachukuliwe. Hatimaye wanatoka kwenye kimbunga na kuanza kutembea chini ya jua kali lisilovumilika. Tommy anaongea sana kuhusu familia yake, mke na mtoto wake, lakini Mike hana maneno mengi. Tommy anahisi Mike ana kitu kinamsumbua na anamuuliza kuhusu Jenny, kama wanapanga kuoa. Mike anasema anataka kumuoa, lakini mambo bado magumu. Dakika chache baadaye wanapokea ujumbe mpya kuwa timu kuu imekwama na sasa sehemu ya kuchukuliwa imebadilishwa, ikibidi wavuke jangwa refu zaidi. Kwa sababu ya milima ya mchanga, redio haitafanya kazi kila mara, hivyo wanapaswa kuwa makini. Baada ya kutembea muda mrefu, wanakutana tena na kimbunga na wanasubiri kianze kupita. Ndani ya kimbunga wanaona mwanaume na mtoto akitembea na kamba, lakini hawaonekani kuwaona wao, hivyo hawashambulii. Upepo unakataisha alama ya onyo iliyokuwa imepandwa ardhini. Kimbunga kikimalizika, wanaendelea kutembea chini ya jua kali. Ghafla, alama hiyo ya onyo inaanguka mbele ya miguu ya Mike. Hawezi kusoma maandishi, lakini picha ya fuvu inaonyesha wazi ni eneo la mabomu ya ardhini. Mike anakumbuka Marekani waliwahi kufukia mabomu mengi huko, lakini Tommy anadhani ni ujanja tu wa wenyeji kuwatisha maadui. Tommy anakataa kurudi nyuma, akisema watafia jangwani kwa kiu. Hivyo anaendelea kutembea akiamini kijiji kiko karibu. Baada ya masaa kadhaa, wanakanyaga kitu na kuganda. Inatokea ni kijisoldia la plastic. Anakihifadhi. Anaona maji ya Tommy yameisha, hivyo anampa sehemu yake. Tommy akijaribu kuburudisha hali, anaanza kutembea nyuma huku akimcheka Mike kwa kuwa na wasiwasi kupita kiasi. Lakini mara wanasikia mlio wa click. Mike anajaribu kumzuia rafiki yake, lakini tayari kachelewa. Tommy anakanyaga bomu la ardhini na kulipuka. Masikio yanalina kwa mlipuko na anapiga hatua moja kumkaribia rafiki yake, lakini naye anasikia click. Amekanyaga bomu pia. Anaganda kwa hofu. Baada ya vumbi kutulia, anaona Tommy bado yupo hai, lakini miguu yote imekatika. Tommy anapiga mayowe ya uchungu akiomba msaada, lakini Mike anamwambia atulie na anamwelekeza achukue sindano za dawa kwenye koti lao. Tommy anachoma zote mbili mara moja badala ya kuhifadhi moja, kisha anajaribu tena kuifikia begi lenye redio.
Safari hii anafanikisha, lakini redio imeharibika, bateri imeisha nguvu. Bateri mbadala ipo kwenye koti la Tommy. Bahati nzuri, redio inaweza kuchajiwa na jua, hivyo anaiacha paneli ndogo ardhini. Baada ya masaa kadhaa, redio inapata nguvu kidogo na Mike anaongea na afisa wake akimwomba kuokolewa. Lakini afisa hajaridhika kwa sababu mission imeshindikana. Zaidi, bila GPS na akiwa miguuni mwa bomu, hawampi kipaumbele. Helikopta haziwezi kuruka kwa sababu ya kimbunga, hivyo Mike atalazimika kusubiri saa 52 msafara ufike. Mike anaanza kuhesabu muda kwenye saa yake. Maelezo ya jinsi ya kuishi kwenye bomu yanakatika kabla hajamaliziwa.
Masaa kadhaa baadaye, Mike anakula chakula kidogo alichonacho. Kimbunga kingine kinakuja na Mike anakaa kimya kabisa chini, akitetemeka, lakini akifanikiwa kulipita bila mlipuko. Baada ya dhoruba, mwili wa Tommy unasogezwa karibu na upepo. Mike anamfunika uso kwa kofia, kisha anatoa picha ya familia yake. Anaichukua dakika moja ya ukimya kabla ya kuchukua betri, lakini kwa bahati mbaya, begi limesukumwa mbali na hawezi kulifikia tena. Hali hiyo inamfanya acheke kwa uchungu. Anaendelea kusubiri, akifunika kichwa chake kwa jua. Maji yameisha kabisa. Anafyatua risasi angani akiomba msaada bila mafanikio. Akiwa amekata tamaa, anafikiria kujitoa uhai. Lakini ghafla anaona mwanaume wa Kiberba anapita. Mike anamwelekezea bunduki na kumwomba msaada, lakini mwanaume huyo anamcheka na kumdhihaki. Anatembea kwa mtindo wa zigzag, kisha anamuuliza kwa Kiingereza ni kwa nini amekwama pale. Mike anamweleza kuhusu bomu na kumwomba maji pamoja na redio. Lakini Berba anamdhihaki, anamnyang'anya chupa yake ya maji na kuondoka. Baadaye Mike analazimika kukojoa kwenye mfuko na kunywa ili kuishi. Ghafla msichana mdogo anaonekana akikimbilia kwake kwa mtindo wa zigzag pia. Anampa maji kwenye chupa na Mike anakunywa haraka. Msichana anamwonyesha askari wa kuchezea na Mike naye anamrudishia yule aliyempata awali. Bila kuongea, msichana anamwonyesha kwa ishara kuwa Mike anatakiwa kuendelea mbele. Mike anakataa akisema hawezi kuondoka na kwa hasira anapiga kelele akiomba redio. Msichana anaondoka. Kadri jua linazama, Mike anawasha moto mdogo na kucheza nyimbo kwenye simu yake. Anatazama picha na video za Jenny zilizorekodiwa kwa ajili ya kumtakia safari njema. Lakini usiku unapoingia, mbwa mwitu wanaanza kulia kwa mbali. Mike anatupa risasi angani lakini hazipigi shabaha. Akiamua kutumia tochi, anaona mbwa mmoja akibeba begi la Tommy na mwingine anamkaribia. Anabadili bunduki na kufyatua risasi akijeruhi mmoja. Mlipuko wa bomu karibu na mbwa unawatia hofu na wanakimbia. Asubuhi yake Barba anarudi na kumuita Mike mtu mwenye bahati. Anaeleza kuwa hata yeye alipoteza mguu kwa bomu, lakini alijifunza kuishi huru. Safari hii anamletea redio, lakini bado haifanyi kazi. Anamshika uso Mike na kumwambia awe mtu huru. Mike anamuona kama ni Tommy akimhimiza aishi. Baada ya kuondoka, Mike anajeruhiwa na joto kali na kuanza kuona ndoto na kumbukumbu za utotoni zilizojaa unyanyasaji kutoka kwa baba yake. Anapigana na maono ya baba yake na kumbukumbu za mama yake hospitalini pamoja na mapenzi ya Jenny. Kila mara akihisi click, anakumbuka bomu chini ya mguu wake. Mbwa mwitu wanaporudi tena usiku, wanamvamia kwa nguvu. Mike anawaua mmoja baada ya mwingine kwa kisu akijeruhiwa vibaya. Asubuhi yake mwili wa mbwa wote uko pembezoni na Mike bado yupo hai. Redio inawashwa tena na afisa anasema msafara utachelewa masaa 17 zaidi. Mike anamuunganishwa Jenny kupitia redio na anaomba msamaha akisema anaharibu kila kitu anachokigusa. Kabla Jenny hajajibu, mawasiliano yanakatika na Mike anazimia. Berba anamkamata na kumpaka dawa kwenye majeraha yake, akimwonyesha mguu wake wa mbao na kumweleza jinsi binti yake alivyokufa akikusanya mabomu. Anamfundisha kuwa uhuru ni kuendelea mbele licha ya maumivu.
Kisha Berber anamnywesha Mike dawa, akimwonya kwamba itamsaidia kupunguza maumivu lakini pia italeta maono ya ajabu zaidi. Mike anataja kuhusu yule msichana mdogo, lakini Berber anamwambia kwamba yeye ndiye aliyemletea chupa ya maji. Anasema sasa hivi ana wavulana watatu tu kwa sababu binti yake alikufa wakati bomu la ardhini lilipoondoa mguu wake.
Waliwahi kuwa wanakusanya mabomu ya ardhi ni pamoja ili wauze kwa magorila, na binti yake alikuwa hodari sana wa kuondoa mabomu na kuyabadili kwa makopo ya zamani. Berber anaamini hana bahati kama Mike, lakini angalau yeye yuko huru kwa sababu alijifunza kuendelea na maisha. Baada ya hapo anaondoka na Mike anamwona binti yake akitembea pembeni mwake. Ghafla dawa inaanza kufanya kazi na Mike anaona kuta za nyumba yake ya utotoni zikijitokeza kutoka ardhini. Anafungua mlango na kumwona yeye akiwa mtoto akimtazama baba yake akimpiga mama yake kwa ukatili mkubwa. Baba yake alipomwona alimwambia atamfundisha kuwa mwanaume, kisha akampiga ngumi pia. Ngumi ile inamrudisha Mike kwenye hali halisi kwa sekunde moja tu, lakini kumbukumbu zinamvamia tena haraka. Anaona maisha yake ya furaha na Jenny, lakini sauti ya click inakatiza kumbukumbu hizo na kuleta picha mama yake akiwa kitandani hospitalini. Mike alikimbia nyumbani kwa hofu na kumwacha mama yake na baba yake, jambo lililompelekea mama kuishia hospitalini. Kumbukumbu nyingine inaonyesha Mike na Tommy wakiwa kwenye baa wakitazama wanaume wawili wakimnyanyasa mhudumu wa kike ambaye kumbe alikuwa Jenny. Mike alikasirika sana na akaingilia kati kumtetea Jenny, kisha akawapiga wale wanaume kwa hasira nyingi ambazo alikuwa amebeba kwa muda mrefu. Maono yanachanganyikana tena na baba yake anaonekana upya na kumpiga tena. Fikra za Mike zinabadilika kati ya jangwa na kumbukumbu ya mama yake akifa hospitalini, jambo linalomfanya ajihisi na hatia hadi leo. Ni sauti ya Tommy pekee ndiyo inamfanya arudi kwenye hali halisi kumwonya kwamba msafara wa magari unakuja. Pia sauti kwenye redio inajaribu kumpigia, lakini koo la Mike limekauka kiasi kwamba hawezi kuzungumza vizuri. Anajaribu kupunga mkono, lakini yuko mbali mno kuweza kuonekana. Tommy anamkumbusha kuhusu smoke grenade, na wakati Mike anakaribia kuichukua, ghafla anapigwa risasi na adui aliyekuwa amejificha kwenye milima ya mchanga. Akimfikiria Jenny kama chanzo cha nguvu za kutokata tamaa, Mike akiwa anatokwa damu anajipinda na kuishika grenade, lakini kabla hajaifungua, adui anamfyatulia risasi tena na kusababisha aiachie. Kumbukumbu za mabishano yake na Jenny na jinsi alivyoondoka zinajaa akilini mwake wakati anajibu mashambulizi kwa risasi, akiwaua maadui kadhaa kabla risasi zake hazijaisha. Baba yake anaonekana tena na Mike anamkumbuka mama yake akimwambia amwachilie aende. Akiwa mchanganyikiwa na kuzidiwa, Mike anamnyooshea baba yake bunduki na baba yake anamshawishi amuue. Lakini badala yake anamfikiria Jenny na jinsi alivyomwomba kutoka kimapenzi baada ya ugomvi pale baa, na anaamua kuwa mzuri kwa ajili ya Jenny na asimpige baba yake risasi. Baba yake anamkumbatia na kumbukumbu hiyo inachanganyika na kumbukumbu ya kukumbatiwa na Jenny, jambo linalomsaidia hatimaye kuachilia maumivu na kuendelea mbele. Msafara hauwezi kukaa muda mrefu na grenade iko mbali. Mike anakumbuka maneno ya Berber na kwa uangalifu sana anainua mguu wake kutoka kwenye bomu la ardhini, lakini hakuna kinachotokea. Akiwa ameshtuka, anachimba na kugundua kuwa si bomu bali ni moja ya makopo ya binti ya Berber. Ndani ya kopo hilo anapata askari wa kuchezea, toy soldier. Anacheka kwa furaha ya nafuu na hatimaye anashika grenade akifungua kwa wakati ili msafara umuone na kumwokoa. Baada kidogo, Mike akiwa amepona, anarudi Marekani na kuungana tena na Jenny akiwa tayari kuanza maisha mapya bora kwa ajili yake. Kumbuka kusubscribe na kuwasha notification ili uweze kupata video zaidi kama hii.